Katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale, klabu ya Simba wanawakaribisha KMC FC kutoka hapa hapa katika jiji la Dar es Salaam, na hii inakwenda kuamua sasa kama Simba atakwenda kushikilia usukani wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufikisha pointi 9 endapo tu atakuwa amefanikiwa kuwafunga klabu ya KMC. Ama KMC wenyewe kama leo watautumia mchezo wao vizuri na kushinda, basi waende wajinasue kutoka nafasi ya 13 kutokana na kuwa na pointi moja tu mpaka hivi sasa mkononi. Macho na masikio zaidi zaidi yataelekezwa katika kikosi cha Simba kuhusiana na mchezaji Dejan. Vipi kocha Matola, kocha wa muda wa klabu ya Simba, atampanga? Yote kwa yote, yeye ndiye ambaye sasa ana jukumu hilo, lakini kubwa zaidi ambalo lipo kwa sasa ni kuhusiana na msimamo wa NBCPL ama Ligi Kuu Tanzania Bara ambao upo kwa sasa ukionyesha klabu ya Yanga wao wakiwa na pointi 7 mkononi, na hiyo ni mara baada ya siku ya jana kuwa wamedraw na klabu ya Azam katika mchezo ambao uliwavutia wengi wakitoka kwa bao 2-2. Lakini pia Simba wanaonekana wako nafasi ya pili wao wakiwa na pointi 6 na michezo miwili. Singida Big Stars nafasi ya tatu wakiwa na pointi 6, Azam FC wakiwa nafasi ya 4 na pointi 5, Mtibwa Sugar nafasi ya 5 wakiwa na pointi 4 na Mungo FC nafasi ya 6 wakiwa na pointi zao 4. Mbeya City wako nafasi ya 7 wao wakiwa na pointi zao 3. Ruvu Shooting wao wakiwa nafasi ya 8 na pointi zao 3. Tanzania Prison nafasi ya 9 pointi zao 3. Coastal Union wao wako nafasi ya 10 pointi zao 3. Geita Gold wakiendelea kujivuta huko nafasi ya 11 wakiwa na pointi 2. Polisi Tanzania nafasi ya 12 wakiwa na pointi yao 1. KMC sasa nimekufahamisha wako nafasi ya 13 wakiwa na pointi yao 1. Kagera Sugar nafasi ya 14 wakiwa na pointi 1. Ihefu wakiwa katika vile vijedwari vyekundu kabisa kabisa wakiwa nafasi ya 15 wakiwa hawajapata pointi yoyote, na nafasi ya mwisho inashikwa na Dodoma Jiji wao nafasi ya 16 hiyo wakiwa na 0. Usisahau kama kuna bonus ya asilimia 50 kwa dau la beti yako ya kwanza kabisa kama utabeti na Bukibets. Lakini pia fahamu kwamba kila wiki kuna jackpot ya EPL English Premier League kwa shilingi yako 300 tu unajishindia mpaka shilingi milioni 1.